Mtazamaji wa Bongo5 na tazama kwa wakati huu na ripoti kutoka kijiji cha Manyara, halmashauri ya wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Wananchi wa eneo hili wamekutana na adha hii. Kwa sasa hivi mamia ya watu, mamia ya wananchi hawana tena makazi mara baada ya ziwa Manyara kujaa na maji kuhamia katika kijiji hiki. Na kwa sasa wananchi wanachoomba wao, serikali itupie macho.
Tunahitaji serikali tusaidie hata maploti sehemu ya kukaa, kwa sababu hatuna sehemu ya kukaa, hata mashamba hatuna. Kama mimi nilipo hapa, kutoka hapa mpaka kule shamba langu lina ukubwa wa eka 3. Ila vyakula vyenyewe hatuna, kwa sababu vyakula ndio hivyo, maji ilikuta mahindi shambani kabla haijanani. Kwa hiyo maji imeua mahindi, kwa hiyo tuna njaa. Shamba langu la Tindigani nina shamba la eka 3, maji yameingia. Hapa ninakaribia eka 4 kasoro, maji yameingia. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina namna yoyote, sina sehemu ya kulima.
Pole sana mama.
Asante.
Jina langu naitwa Geoffrey Elias Njonge, ni mkazi wa kata Magara, kijiji cha Manyara, kitongoji cha Jangwani. Haya maji yamekuwa yakivimba siku hadi siku. Miaka ya nyuma, mwaka wa 98 yalijaa, lakini hayakufika hivi. Lakini kuanzia mwaka 2019 mvua zilivyoanza kunyesha, maji yalionyesha dalili ya kujaa, lakini hayakufika hapa, yalishia pembeni kwenye migunga kule, kwenye miembe miembe fulani inayoonekana kule. Hasa ilivyofika mwaka 2024, haya maji kuanzia mwezi wa pili yakaanza kuonekana siku hadi siku yanaendelea kusogea kijijini, siku hadi siku yanaendelea kuongezeka. Wakawa anaondoka mtu mmoja baada ya mwingine, anaondoka mwingine baadaye anafuata mwingine, mpaka yakafika pale yalipofika. Mpaka sasa hivi takriban nyumba 150 kwa kuanzia kambi ya fisi. Ukija na upande wa huku utaona kuna nyumba zingine zimezama na zimeangukia kwenye maji, hata hazionekani kabisa, zimezamia. Hata ukiangalia utafikiri kulikuwa hamna nyumba, ni maji tu naona, lakini nyumba zilikuwepo zimezama.
Na mashamba yalikuwepo huko?
Mashamba yalikuwepo upande huu wa huku, mashamba yalikuwepo ya mipunga imezama kabisa.
Yalikuwepo yako tu mashamba yako. Nichukue mashamba yako yameziba ya mpunga kama sisi yani tuna mamilioni ya mashamba ya mpunga imepotea hapa.
Mashamba yalikuwepo huku yamezama. Kama unaona kuna mashamba ya migomba haya, unaona
Okay.
Ukizunguka hapa kidogo utaichukua kidogo ela nani utaiona ilipopotea tu.
imeharibika.
Yaani ina maana sasa hivi ni boko anakuja paka hapa.
Maji
Na hata hivyo unapoona hapa hivi. Hapa hivi unatokea yani hapa hii ni mashamba, hii ni makazi ya watu. Na kila saa yani watu, kuna watu hapa wamechukua mamikopo na nini kuchukua yani hapa sasa hivi wana yani ni maji imeshatawala. Na kila saa hata wakati ule watu wanapoishi hapa walitegemea kwamba itakuwa ni makazi, lakini si makazi, lakini kumbe ni tuko kwenye bonde la ufa.
kama unaona ile nyumba ile pale, unaiangalia ile nyumba pale,
Lakini
Naam.
ile ilikuwa ni duka. Na hata hapa unapoona hiyo nyumba mlango mweusi huo ilikuwa ni duka. Lakini sasa hivi sio duka tena, imekuwa ni nyumba ya samaki. Na maana hapa sasa hivi ukija kwenye saa 2 saa 3 usiku utakuta ni samaki zinaoga hapa, zinatembea, zinachunga. Si kwa maisha tena, bali imekuwa ni maisha ya samaki. Samaki na maana ndo wako huku wanatembea. Sasa hivi viboko, unakuta viboko wanakuja, wanatembea humu. Hapafai tena kwa maisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituangalie, angalau itusaidie tuweze kuondoka kwenye haya mazingira, ituangalie tupate sehemu zingine ambayo inafaa kwa maisha.
Kwa mkiambiwa kuhama mpo tayari?
Kuhama si tuko tayari muda wote, tukiambiwa tukipewa eneo ambalo tunaweza kwenda kuanzisha maisha, sisi tunahama kwa sababu huku hapafai tena kwa maisha.
serikali yetu kama nani kuanzia maisha hata kama hafai tena
Hata hapo ukiangalia haya maji hata kama yatasema yarudi. Huu ni mwezi wa 5 leo. Ni mwezi wa 5 tarehe 19 leo. Kuanzia mwezi wa 11 mvua zinaanza kunyesha. Haya maji hayawezi yakawa yameshuka, yameenda mbali. Ina maana yataishia tu hapo chini. Kwa hiyo mvua zikianza kunyesha, ina maana maji yatajaa tena, yatarudi, yataongezeka zaidi ya hapo yalipoishia, yataongezeka kwenda juu.
yataongezeka.
Kwa hiyo huku hapafai tena kwa maisha.
Ngoja mheshimiwa mwandishi nifike pale uangalie.
Pole sana. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Elias Njonge, ni mkazi wa kata Magara, kijiji cha Manyara, kitongoji cha Jangwani.
Wewe vitu vyako ambavyo vimeharibika ndani kwa sababu ya maji unavikumbuka?
Navikumbuka maji yalikuja usiku, tukiwa tumelala, tukashangaa tu maji yameingia. Kulikuwa kuna magunia ya mahindi yameloa. Kulikuwa na vitu vingine ambavyo vimeweza kuharibika haribika. Hivyo tulilazimika kuhama. Palipokucha asubuhi tulilazimika kuhama, Tukaenda tukapangisha huko juu mahali ambapo hamna maji huko kijijini huko juu, tukaenda tukapangisha mpaka sasa hivi tunaishi huko juu, tumepangisha huko juu.
Mvua kubwa ilinyesha na kuleta madhara haya na maji yaliingia kwa kasi, lakini maji kwa mwanzo yalikuwa sio mbali sana, lakini huu mvua mwisho sasa ndio ilileta madhara makubwa na kuingilia makazi ya wananchi. Na hili eneo ni eneo dogo tu ambalo imeathirika kwa hapa, yaani unavyoona unaona kama ni sehemu dogo, lakini kuna kitongoji kingine imeathirika,
Kitongoji gani
kitongoji cha Kambi ya Fisi
kimeathirika zaidi?
ndio imeathirika zaidi, yani karibia kitongoji kizima, yani tuseme ni kitongoji kizima kimeathirika.
Ndugu zangu, mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini ilitangaza kwamba kutakuwa na mvua za El Nino mwaka huu, na tumeshuhudia mvua hizi zikinyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuleta mafuriko na maafa katika maeneo mengine. Na mimi mwezi uliopita nilipata nafasi ya kwenda kule Rufiji, kule Kibiti, kule Mlimba, Ifakara, Malinyi, tukakuta hali kwa kweli ni mbaya sana ya mafuriko. Mvua zimenyesha, watu wamebaki visiwani, wamepata maafa makubwa sana. Sasa naungana na hili la hapa kwa sababu sio tukio la kawaida. Ni tukio ambalo linasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii basi kuwapa pole sana kwa haya ambayo tumeyashuhudia. Mimi nilipata picha hiyo nadhani jana asubuhi wakati natoka Dodoma na kuja hapa jimboni, kwamba hapa Manyara maji yamevamia nyumba za watu, karibia watu na nyumba kama 100 200 hivi. Na bahati nzuri mimi tofauti na katibu wa vijana wilaya, mimi sio mwoga, mimi nilipoingia moja kwa moja kwenye boti. Niko katikati kama katibu naye yupo. Kwa hiyo tumetembea na Bwana Dula mwenyekiti wetu na wengine wote, tumezunguka kuona hali halisi. Nitoe pole sana kwa zile familia ambazo nyumba zao zimechukuliwa na maji.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Manyara, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, mimi ni John Walter. Endelea kutazama.
Naam. Nenda na wewe.